Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Young Africa wanatarajia kuondoka nchini siku ya tarehe 5 kwenda kuitafuta Medeama ya Ghana ili kuweza kuangalia namna gani wanaweza kupata alama tatu muhimu katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwa mchezo wao wa mwisho walipata suluhu dhidi ya Al Ahly kutoka Misri na hatimaye wakaambulia alama moja katika michuano hiyo. Ikiwa tayari wamecheza mechi mbili, wanayo alama moja, wakiwa wamepoteza mchezo mmoja na suluhu hiyo moja ambayo imewafanya wavune alama moja katika uwanja wa nyumbani. Hii inakuwa ni mechi ya tatu kwa Young Africa ambayo wanakwenda kucheza ugenini dhidi ya Medeama ambao wametoka kumfunga CR Belouizdad katika ardhi yao ya nyumbani kwa bao 2-1. Wananchi wanapiga mahesabu makali sana kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku wakiwa wamewekeza ama wameweka target kubwa kwa Medeama ya Ghana ili kuweza kuvuna alama 6 za nyumbani, lakini pia za ugenini ambazo zinaweza zikawafanya wao waweze kusonga mbele kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Bila kufanya hivyo, safari ya wananchi kutoboa kwenye kundi lao itakuwa ngumu sana. Labda itokee kila timu ikapoteza nyumbani, wanaweza kupata nafuu, lakini kwenye mpira hatujawahi kuacha kushuhudia maajabu yoyote yale. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini mahesabu makubwa ya Young Africa yamebakiza ama yameachwa kwenye mechi yao ya nyumbani dhidi ya Medeama, lakini pia mechi ya ugenini dhidi ya Medeama. Wanakwenda kupambana kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu. Iwe isiwe, iwe kwa vita, ni lazima Ghana waondoke na alama tatu kurejea Tanzania. Lakini yote kwa yote, dakika 90 ndizo zitakazoamua kwamba nani atakuwa amepata alama ama wanaweza kagawana ama kupoteza pia. Sasa hiki ni kikosi kizima cha Young Africa ambacho kinatarajia kusafiri kuelekea Ghana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatoka Tanzania wakiwa na furaha, lakini pia wanarejea wakiwa na burudani ya kutosha. Safu ya magolikipa ni kama kawaida, ipo golikipa Djigui Diarra, mdaka mishale huyu aliyefanya save za maana katika mechi dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwafanya wananchi waweze kuondoka na hiyo alama moja, akiwa ameokoa michomo mikali sana Djigui Diarra siku hiyo. Lakini pia Metacha Boniface Mnata na Abtalibu Msheri. Miguel Gamondi amechagua kuondoka na magolikipa wote watatu ili waweze kwenda kuweka usalama langoni kwake. Mabeki ambao wataondoka na Young Africa: Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa ambaye alipata hitilafu kidogo kwenye mchezo wa National Al Ahly dhidi ya Young Africa kwenye kipindi cha kwanza akatolewa na nafasi yake ikachukuliwa na Nickson Kibabage. Kwa sasa tayari amekwisha kurejea mazoezini na yuko fiti kusafiri na kikosi kuelekea Ghana kuhakikisha anakwenda kufanya makubwa kama ambavyo wananchi wanatarajia kutoka kwake. Na yupo pia Jeshi Yao Kouassi Attohoula, beki kitasa kabisa, yupo Kibwana Shomari, Nickson Kibabage na Gift Fred. Hiyo ni safu ya mabeki ya Young Africa ambayo itaondoka Tanzania kwenda Ghana kwa ajili ya kuhakikisha mechi yao dhidi ya Medeama siku ya tarehe 9 inakuwa ni mechi yenye furaha kubwa. Safu ya viungo ni Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas, Pacome Zouzoua, mfungaji wa bao pekee la Young Africa dhidi ya Al Ahly, ikiwa tayari mashabiki walishakata tamaa kwamba mechi ile wamepoteza, lakini mwamba Pacome Zouzoua, wao wanamuita Profesa Pacome Zouzoua, akafanya yake kwenye dakika za 90 zile tano za nyongeza na kufanya wananchi waendelee kuwa na matumaini ya kucheza hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa kusawazisha bao pekee ambalo limeipa heshima Young Africa, ambalo limefuta kejeli ambazo wangekumbana nazo baada ya kufungwa na National Al Ahly. Stephen Kiaziz, Maxi Mpia Nzengeli, Zawadi Gift Mauya, lakini pia yupo Salum Abubakar Sure Boy, Skudu Mahelatus Makodobera, Yezidu Kapere Moroko akirejea kutoka kwenye majeruhi. Tumeshuhudia mechi iliyopita hakuwepo, alikuwa na injury kidogo, lakini kwa sasa tayari yuko tayari kuondoka na kikosi kwenda Ghana kwa ajili ya kuipambania timu yake. Yupo Dennis Nkane, Crispin Ngushi, Faridi Musa, Jonas Mkude, na safu ya strikers yupo Kennedy Musonda, Clement Mzize, Hafiz Water Konkon. Hafiz Water Konkon anarejea Ghana ikiwa ni nyumbani kwao. Anaweza kawa ni msaada mkubwa kwa Young Africa kwa mazingira ambayo watakutana nayo, kwa namna gani anaweza akawapa njia gani wazitumie waweze kufika Ghana salama, waweze kukaa vipi, kwa maana soka la Kiafrika limekuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kupata mwenyeji mchezaji ambaye anatokea kule anaweza akawapa experience, anaweza akawasaidia kwa namna moja ama nyingine, ni wapi wafikie.
Wapi patakuwa salama zaidi, nini cha kufanya ili waweze kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huu ambao unakuwa ni muhimu sana kwa Young Africa kuvuna alama tatu ambao utawafanya wafikishe alama 4 kwenye kundi lao wakiwa wamecheza michezo mitatu. Iwapo watavuna alama tatu kwa Medeama wakarudi nyumbani wakashinda dhidi ya CR Belouizdad, lakini pia Medeama wakaja nyumbani wakashinda, basi unaweza kuwa na uhakika zaidi wakaenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wataenda kumaliza dhidi ya National Ahly kule Egypt, Misri, ambapo wananchi wanaanza safari yao hiyo mapema ili kusudi waweze kwenda kujiandaa, kwa maana huu ni mchezo wao muhimu sana. Ni mchezo ambao wanazitafuta alama tatu. Wanaondoka kwenda Ghana ikiwa bado siku 4 kabla ya mchezo wenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu wanahitaji kuvuna alama tatu za Medeama wakiwa nyumbani kwao, ambao walionekana kuwa na kiwango bora dhidi ya CR Belouizdad. Lakini wananchi kwenye michuano hii wamekuwa bora sana kwa msimu huu wa 2023 2024, na wakiwa wanatamani zaidi kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo wamekuwa wakifanya watani zao Simba Sport Club. Na msimu huu wananchi wamezamiria kweli kweli.